Wananchi wote kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao unafanya matukio mengi makubwa ya nchi yetu, na kama mnavyojua Kilimanjaro Marathon huu ni mwaka wake wa 22 sasa tangu kuanza kwa shughuli hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Kilimanjaro. Niseme tu kwamba hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa ya kutosha. Kwa hiyo wageni wetu wote watakuwa kwenye hali ya usalama watakapoingia mpaka watakapotoka baada ya shughuli kumalizika. Kipekee ni waombe wananchi kwamba jambo hili ni fursa kubwa kwetu Kilimanjaro. Kwa hiyo walitumie vizuri katika jambo hili, hasa kwenye ukanda huu wetu wa Afrika ya Mashariki na dunia. Na hakika na habari nilizonazo kwamba washiriki zaidi ya 10,000 watakuwa hapa Kilimanjaro kwa ajili ya mbio hizi za Kilimanjaro Marathon kwenye mkoa wetu. Lakini pia nimeambiwa kwamba kuna watu wengine zaidi ya hao 10,000 watakuja kwenye shughuli hii. Na sisi tumejiandaa, lakini iko kamati ya maandalizi ya wenzetu ambao wanaratibu jambo hili, nao wamejiandaa vizuri. Msisimko mkubwa kwenye mkoa ni kujiandaa vizuri kupokea ugeni, na kama nilivyosema tumejiandaa sana kupokea ugeni wote ambao utakuja kwenye mkoa wetu, na nimewaomba wafanyabiashara yani wa aina zote, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wadogo wajiandae vizuri, kwa sababu hii ni fursa kubwa ambayo inakuja kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo katika siku hizi 5 6, na ninaambiwa hata leo hoteli tayari zimeshajaa kwa ajili ya shughuli ya Kilimanjaro Marathon. Vile vile nawaomba sana wananchi watakaokuja kwenye shughuli ya Kilimanjaro Marathon watumie fursa hii pia kwa ajili ya kufanya utalii kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro, haswa mlima wetu wa Kilimanjaro, mlima mkubwa barani Afrika ambao uko hapa Kilimanjaro. Lakini tuna vivutio mbalimbali ambavyo vipo kule wilaya ya Siha kwenye zoo ya Seva. Baada ya kukimbia sasa, ili upumzike, tunawaomba waende kwenye hivyo vivutio ambavyo vitatusaidia pia kutangaza mkoa wetu. Niwatake wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kama ilivyokuwa kawaida yetu kwamba mkoa wetu wa Kilimanjaro hasa manispaa ya Moshi ni jiji, ni manispaa iliyokuwa safi wakati wote wa miaka yote, na niendelee kuwaomba kwamba tudumishe mila yetu hiyo ya usafi, na sio kwenye barabara tu, tudumishe usafi kwa mamalishe, kwa babalishe, kwenye nyumba za kulala wageni, kwenye vijana wetu wa bodaboda na bajaji, nao wahakikishe bajaji zinakuwa nzuri, na wengine wafunge na muziki ambao utawafurahisha wateja ambao watapanda hizo bajaji. Na niwaombe wananchi pia waendelee kuchukua, wajitokeze kuanzia tarehe 22, yani kesho, na 23 na 24 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika pale Moshi kwa ajili ya kuchukua kujisajili na kuchukua namba zao kwa ajili ya mbio hizo ambazo zitafanyika tarehe 23. Lakini mkoa huu pia licha ya jambo hili kubwa la Kilimanjaro Marathon kufanyika kila mwaka, lakini mwaka huu sisi tumepata bahati kubwa sana. Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa ya kuwasha Mwenge wa Uhuru ambao utazinduliwa hapa tarehe 2 mwezi wa 4. Kwa hiyo katika kuhakikisha maandalizi yanaendelea na wananchi wanapata taarifa, wenzetu wa Kili Marathon wametukubalia kwamba tarehe 24 mwezi wa pili tufanye jogging hapa ya amsha amsha ya kuelezea swala la mwenge, lakini ya kuambia kwamba kesho tuna shughuli kubwa hapa Kilimanjaro ya Kilimanjaro Marathon. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuja kujiunga nasi tarehe 24, lakini nategemea na wenzetu waratibu wa mashindano wa mbio hizi tutakuwa nao hiyo tarehe 24 ili kupasha mwili joto kwa ajili ya kupata pumzi nzuri kwa ajili ya tarehe 25. Nirudie kwa kuwashukuru kwamba nyie mnafanya jambo jema la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la michezo.
Hiyo sawa.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya jambo jema na mnatupa heshima sisi wananchi wa Kilimanjaro, lakini mnampa heshima Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita. Kwa hiyo nataka muendelee, na kila mwaka tunapoona changamoto zimejitokeza, basi mwakani tuzirekebishe ili mambo yawe vizuri.